Kuna ba hivyo hivyo, unaweza ukatiliwa na sukuni, na maana inakuja pale pale kwamba hii inawakilisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tena pamoja katika somo letu la saba. Somo letu la saba insha Allah litakuwa ni visaidizi vya irabu. Tumemaliza irabu, herufi zilizokuwa na irabu, tumekuja herufi zilizokuwa hazina irabu. Sasa hivi tunataka kuingia kwenye visaidizi vya irabu. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja kwenye somo letu la saba. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Somo letu la saba kama nilivyosema ni visaidizi vya irabu. Kwa nini nasema visaidizi vya irabu? Kwa sababu ni irabu zinatumika irabu au pahali panatakiwa patumike irabu, lakini irabu haiwezi kufanya kazi. Katika somo letu la saba, kwanza mwanafunzi afahamishwe kwamba katika Kiarabu irabu zilizofanana haziwezi kukaa pamoja. Irabu mbili zilizofanana haziwezi kukaa pamoja kama kwenye lugha nyingine. Kwa mfano kwa Kiswahili tukitaka kuandika neno juu, tumeona tuna herufi irabu mbili u, au mnaandika b d. Kwa hivyo utakuta kuna irabu, tuna irabu mbili, tuna hapa tuna i na hapa tuna irabu mbili zilizofanana zimekaa pamoja. Katika Kiarabu hali hii hairuhusiki, na ikitokea hali hii irabu moja tu ndio inahesabika kama ni irabu, hii nyingine inakuwa na maana nyingine kabisa, ambapo tutakuja kuiona katika kwenye somo la nane baada ya somo la saba. Sasa hapa kwa sababu tujiulize mwanafunzi, sawa? Kwa hivyo je, kwenye Kiarabu tukitaka kuandika neno hili juu tunaandika vipi? Au bidii, au kama neno ba, utakuta tuna irabu mbili. Hapa kuna a, i na hapa kuna u, mbili zimekaa pamoja. Kwa mfano kwenye Kiarabu ina maana tutakuwa tumeandika kama iwe kuna ba na kama tunakumbuka mwanafunzi hapo utamwambia okay, kwa sababu tulipoanza tuliposoma a, hii ni fatha, kwa hivyo na hii ni fatha, kwa hivyo zinakuwa hivi. Kwa hivyo hii haiwezekani kutamka hivi, kwa sababu hii ya pili haitofanya kazi tena kama ni a, itafanya kazi kama maana nyingine na tutasoma. Kwa hiyo je, tukitaka kuandika ba hii tunafanya vipi? Hiyo ndio lengo la somo la leo. Mfano hapa vile vile B, kuna D na E tena. Kwa hivyo unamwambia tena hii haifanyi kazi kama ili zinavyofanya kazi katika Kiswahili, kwamba tukiandika hizi mbili zisomeke hapa ni B D E, haisomeki hivyo, kutakuwa na maana nyingine kabisa hapa. Just, okay. Juu huwezi ukaandika kama ukisoma hivi, yani hii haisomeki hivi, kwa sababu herufi moja tu, irabu moja ndio itafanya kazi ya irabu, hii nyingine ina maana nyingine, tutakuja kuisoma katika somo linalofuata. Sasa hapa tunataka kutizama, je, sasa hii umetuambia kwamba haiwezekani kusomeka kama hivi. Tukitaka kuandika neno ambalo lina maana hii, au tukisema ba, tutafanya nini? Au tukitaka kuandika hii hapa B, D, tutaandika vipi kwa haiwezekani hivi? Hapo ndo tunazungumza kwamba panatumika kuna visaidizi. Hapo visaidizi vya irabu vinakuja kuisaidia irabu hii, kwa vile hapa ikigandana na hii kwamba haifanyi kazi, kwa hivyo patafutwe kitu kisaidie ili hii ijulikane kwamba ndiyo hii kama hii. Kwa hiyo hapo tunamwambia mwanafunzi kwamba visaidizi hivyo ni Unatumika consonant, ni consonant kati ya consonant, kwa sababu tumesema irabu ni tatu. Kwa hivyo irabu zenyewe tatu ndio hivyo, na ukishaambiwa mbili huwezi kuziweka pamoja. Kwa hivyo panatumika baadhi ya konsonanti. Basi konsonanti ni ile zile alif, ba, ta, tha mpaka ya, zinatumika katika hizo ndo kuna herufi zinatumika kama kuisaidia. Kwa hivyo herufi yetu ya kwanza ni ya kwanza. Herufi ya kwanza katika Kiarabu ni alif. Kwa hivyo inatumika alif. Alif ndio kisaidizi cha mwanzo kinachotumika kusaidia. Kinasaidia herufi gani? Alifu inaisaidia fatha. Alifu inatumika inaisaidia fatha. Lakini alifu yenyewe haitokuwa fatha. Alifu yenyewe haitokuwa fatha, isipokuwa inaisaidia fatha. Kwa hivyo mfano ukitaka kuandika ba ya hivi, na maana alifu inawekwa hapa. Hii alifu inakuonyesha kwamba hii ni a, kwa sababu imetumika, kwa sababu hizi mbili haziwezi kukaa pamoja, patatokea kitu kingine. Kwa hivyo hiyo inafahamika kwamba alifu inatumika kuisaidia a. Kwa hivyo hapo ukisoma unasoma ba. Haya, najua hapa walimu mtakuwa mnajua kwamba hii ni naita si mambo yangu wala sitaki kusema, lakini ni mnazoita mada asili, nafikiria ni walimu mtakuwa mnajua. Okay? Kwa hivyo herufi ya kwanza, kisaidizi cha kwanza ni alif. Kisaidizi cha pili ni konsonanti ya. Konsonanti ya. Konsonanti ya inatumika kuisaidia kasra. Ya inasaidia kasra pale kasra ambapo itakuwa haiwezi kufanya kazi, haiwezi kukaa na kasra nyingine. Mfano, nataka kuandika B au tuseme B, B D yetu B D. Kwa hivyo badala ya kwamba kutia fatha nyingine, kasra nyingine ambayo haikubaliki, hapa tunatia ya. Kwa hivyo hii inasomeka kama BD badala ya kwamba sio B, B, yani hapa ni BD ndio hii tunaitaka. Na kama tukikumbuka kule nyuma tumesema sauti ya ya ni nini? Ni E. Kwa hivyo rahisi B D E. Akijua mwanafunzi sauti ya ya hapa hapati tabu, wala si kwamba kitakuwa ni kitu kigeni kwake yeye kumwambia B. Ukitaka kwamba uivute hii unaongeza ya B D E, itakuwa inasomeka sawa sawa B D, bila hata kama usingemfahamisha. Ukiandika hivi ukimwambia soma, basi atasoma hivi B D. Sawa. Kwa hiyo na herufi ya tatu, kisaidizi cha tatu ni wau. Kwa hivyo wau, tunarudi tena tulipomwambia mwanafunzi wau inatumika kama nini? Ukija kwenye irabu, irabu gani ilokaa kama wau? Dhamma. Dhamma tunafanya ni kiwau kidogo, na kwa sababu sauti ya wau ni u, kikikaa kwenye herufi kinakuwa kinaleta ile sauti ya u. Kwa hivyo utakuta hapa vile vile hii wau ndo inatumika kisaidizi kuisaidia dhamma. Kwa hivyo kisaidizi cha tatu ni wau, inasaidia dhamma.
Inasaidia dhamma. Mfano, nataka kusema juu, kwa hivyo hapa tunatia wau, kwa hivyo hii inakuwa juu na sio, hatuwezi kutumia hii kupata juu. Kwa hivyo utakuta hapo mwanafunzi namfahamisha mwanafunzi kwa lugha ni nyepesi atakayokufahamu. Ndio maana nasema simwambii kwanza kama hii ni mada asili au vipi, isipokuwa namfahamisha hivi kwamba ajue kwamba katika herufi kama maandishi ya Kiswahili, maneno ya Kiswahili au ya Kizungu tunayozungumza, yatakuwa kuna irabu mbili zinaweza kukaa pamoja na zikawa zinafanya kazi ba, bi au bu, juu. Sasa kwenye Kiarabu naambia hiyo haiwezekani. Zikikaa pamoja kama hivi hazifanyi kazi kwamba ba, sababu kama hujamfahamisha hivyo, anapokuja kukuta hii ikiwa kule nyuma ushamwambia fatha, hii ni fatha na hii itakuwa ni fatha, kwa hivyo pamoja zitakuwa ni ba. Namwambia kesi hii ikitokea kwenye Kiarabu haikubaliki, na kuitatua tatizo hilo kwamba hapa natumika, ukitaka kupata sauti hii utumie visaidizi kingine mbadala maneno yenu wenyewe, utumie irabu mbadala, irabu nyingine ambayo itakuwa sio irabu yenyewe asili yake, isipokuwa inawakilisha. Kwa hivyo unaweza kusema ni visaidizi au viwakilishi vya irabu. Kwa hivyo kinaiwakilisha irabu gani? Hii inawakilisha fatha. Ya inawakilisha nini? Ya inawakilisha irabu kasra, na wau inawakilisha irabu dhamma. Kwa hiyo tunaweza kuweka mfano hapo kwa kumfahamisha tu mwanafunzi akafahamu zaidi. Hivyo kwa hivyo namwambia mwanafunzi okay, alif yetu hiyo inawakilisha, alif inawakilisha fatha. Mfano tukitaka kuandika neno ba, tunakuja neno letu ba, huku tunaandika ba, maana kwamba ba ya kwanza plus alif. Hii ni ba. Kwa hivyo tuna fatha ya kwanza hapa na alif inawakilisha fatha ya pili. Kwa hivyo inawakilisha fatha ya pili. Kwa hivyo mwanafunzi unamwambia okay, fahamu hapa kwamba unapoona hii inapokuwa alif, na kwa vile hii yenyewe ni inawakilisha irabu, kwa hivyo maisha yote haitokuwa na irabu juu yake, haitokuwa na irabu, haitokuwa na irabu yoyote, hakutokuwa na fatha, hakutokuwa na kasra, hakutokuwa na zama. Yeah. Isipokuwa mara nyingine utakuta kuna sukuni inatiwa au sukuni haitiwi. Na tukisoma somo lililopita tayari mwanafunzi anafahamu ikiwa akiwa na sukuni na maana hapana irabu. Kwa hivyo inakuja maana ile ile kwamba hizi zenyewe haziwezi kuchukua irabu. Kwa hivyo unaweza ukaachiwa hivyo hivyo, unaweza ukaandikiwa hivyo hivyo, unaweza ukatiliwa na sukuni, na maana inakuja pale pale kwamba hii inawakilisha fatha. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Kwa hivyo ya pili ni ya. Ya inawakilisha kasra. Kwa mfano ukitaka kuandika B tunapata vile vile B ni sawa sawa na kuandika B na ya B, ambao tunakuta B ba jumlisha na ya inakuwa kama vile tunavyoona ba yetu hii hapa, kasra yetu ya mwanzo hii hapa, tunapata na kasra yetu ya pili ni imewakilishwa na ya. Hivyo hapo mwanafunzi anakuwa akishapata idea kwamba kuna hii inakuja vipi, ya inafanya kazi vipi, ya inawakilisha nini, ya inawakilisha kasra. Rahisi sana kama nilivyosema, sababu masomo magumu yashapita. Haya ni dakika 3 5, mwanafunzi anakuwa akishafahamu sana sana, rahisi tu. Kwa mfano, okay, tunakwenda kwenye mfano wa tatu. Vile vile tunamwambia ni wau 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 inawakilisha dhamma. Mfano ukiandika neno bu, kwa hiyo unaweka bu na huku tunapata ni ba yetu, tunatia na wau, bu ni sawa sawa na a jumlisha na wau. Kwa hivyo mwanafunzi atafahamu b yetu kwanza, ndhama yetu ya kwanza hiyo hapo ni dhama ya kwanza, na dhama ya pili itakuwa imewakilishwa na wau. Kwa hiyo kwa ufupi mwanafunzi atakuwa atakishafahamu hapo, muda mdogo tu, dakika chache, mwanafunzi anafahamu fatha inawakilishwa na alif ikiwa kuna fatha tayari, kasra inawakilishwa na ya ikiwa tayari kuna kasra, ya kasra nyingine haiwezi kuja, kwa hivyo inawekwa ya, na dhama inawakilishwa na wau pale ambapo dhama tayari ipo, panatumika wau kuwakilisha dhama. Okay. Sawa, kwa hivyo hapa kuna tanbihi ndogo niweke, labda tumfahamishe mwanafunzi kwamba hivi visaidizi hivi, viwakilishi hivi, kazi yake inasimama mara moja, inapoteza kazi ikiwa herufi inayofuata itakuwa na sukuni au herufi inayofuata itakuwa kuna shada. Shada ni kitu ambacho hatujasoma, lakini tumwambie mwanafunzi hapo kwamba huna haja kumwambia shada ni kitu ambacho hujasoma. Sipendi kumwambia mwanafunzi kitu ambacho hatujakisoma, sipendi kumpa kitu kipya kabisa. Kwa hivyo kwa hapa nitamwambia tu kuna hizi herufi baadhi ya wakati zinasimama kufanya ufanyaji wake kazi. Kwa mfano wa kwanza unamwambia kwamba kutakapokuja na herufi mbele yake, kwa mfano tumemaliza hapa, umekuta hii, alafu kuna herufi inafuata ina sukun. Ikiwa kuna herufi ina sukun mbele, alifu hii au kiwakilishi hichi kinakuwa hakifanyi kazi tena, kipo tu lakini hakifanyi kazi kabisa, inapoteza ufanyaji wake kazi.
Na hiyo utakuja kumfahamisha zaidi itakapofika kwenye kusoma. Naweza niweke mfano wa maneno. Kwa mfano kuna neno kama wa'lamu. Kwa hivyo tumekuta kuna kiichi tunasema ni kiwakilishi, au kwa sababu kiwakilishi kinawakilisha fatha, lakini hapa kazi yake inapotea kutokana na kwamba kuna herufi ambayo ina, kwa hivyo hapa huwezi kusema wa'lam, wa'lam. Kwa hivyo hii inapoteza kazi kabisa, wa'lam. Kwa hivyo unaweza kumfahamisha tu mwanafunzi kwa hapa kwamba kwa vile hatujaanza kusoma maneno bado, lakini mpe ile ili akae, ukija baadaye unaweza kumkumbusha kwamba tumesema hii kuna baadhi ya wakati inakuwa haifanyi kazi. Na haifanyi kazi, kinachoiondoa kazi yake ni nini? Ni hii sukuni iliyokuja hapa. Hiyo ya kwanza. Ya pili, mfano neno okay. Kuna neno wattabau. Kwa hivyo hapa kwa sababu hii kuna shada inakuja, kwa sababu ya shada hii inapoteza kazi. Na hapa kama hivyo hapa kwa sababu ya sukun hii inakuwa haifanyi tena kazi. Kwa hivyo hapo kwa ufupi tu usimwambie mwanafunzi, mimi hapa nasema kwa walimu sehemu hii kuonesha mfano kwa nini haifanyi kazi, lakini kwa mwanafunzi sipendelei sana. Unaweza kumwambia hakuna tatizo lolote, lakini sipendi, kwa sababu utakapomwambia hii hapa mwanafunzi anakuwa akili yake, kiakili ya mwanafunzi inaweza ikapotea kwanza, akaanza kufikiria hii ni shada nini, ni shada nini. Kwa hivyo utakapokuwa wewe unazungumza unamfahamisha kitu, akili yake yeye inatafuta shada ni nini. Kwa hivyo usimwambie hivi, mpe mfano mmoja, mwambie inapoteza. Wakati mwingine kuna baadhi ya herufi zikija, yani ikija herufi vitu vinavyofuatia mbele vinaifanya hii ipoteze kazi yake. Mfano ni huu hapa. Unaweza kumpa mfano huu wa hapa, hii haifanyi kazi. Kwa hivyo hii huwezi kusoma wa, hii inapoteza kazi. Huo ni mfano mfupi, kwa sababu nasema ili mwanafunzi afahamu, ili mkishaanza kuanza kusoma maneno, na utakapokuja kusomesha shada unamkumbusha sasa tena huku kwamba hii ikiwapo hapa herufi hii kiwakilishi na kwa uwakilishaji wake umepoteza. Kwa hiyo mpaka hapo itakuwa somo hili jepesi, itakuwa lishamaliza kabisa. Katika somo hili kubwa ni tunasoma ni viwakilishi vya irabu, visaidizi au viwakilishi vya irabu, pale ambapo irabu mbili pamoja zimekaa zilofanana, irabu zilofanana zikikaa pamoja kwenye Kiarabu hazifanyi kazi kama ni zote mbili ni irabu, moja tu ndio inahesabika kama irabu. Kwa hivyo, je, tunapotaka kusema neno ambalo lina irabu mbili, sauti za irabu mbili kama ba, tunafanya nini? Kunatumika viwakilishi, na viwakilishi hivyo kuna ni baadhi ya konsonanti zile zile kwenye alifu mpaka ya, na tumeona ni herufi tatu. Ni alifu kwanza inawakilisha fatha, ya pili ni ya inawakilisha kasra, na ya tatu ni wau inawakilisha dhamma. Kwa hiyo tutampa mfano mwanafunzi hapo, utaanza kufungua kwenye Quran, muoneshe mifano ya kwenye Quran. Hii inatamkwa vipi hapa? Hii ni ba. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hii inawakilisha fatha. Unamuonesha vile vile yenye fatha mbili, hii vipi inatamkwa vipi? Au sijui. Kwa hapo mtakuwa hujui, kwa sababu haiwezekani kutamka. Je, hii tunaweza kusema ba kwa sababu kuna a mbili? Aweze kukufahamisha kwamba haiwezekani kwa sababu a mbili haziwezi kukaa pamoja kwenye Kiarabu, na pindi zikikaa pamoja a moja inapoteza kazi yake. Kwa hivyo kwa kutaka kuziweka a mbili tutumie kiwakilishi kitakachoweza kuwakilisha hiyo A ya pili, ambapo kwa hapo tumeona ni fatha. Kwa hiyo mpaka hapo mtatizama, tutakwenda kwenye mifano, kwenye mwambie mwanafunzi akuonyeshe, au kwa mwanzo unaweza kumuonesha wewe, muoneshe kila herufi yenye fatha na hii aku fatha na kiwakilishi chake akwambie. Okay. Labda pia kwa kutanabahisha vile vile hapo, mwambie mwanafunzi akumbuke, kwa sababu watoto wengine inawababaisha hivyo. Muhimu kumsisitiza kwamba akumbuke hii inawakilisha nini, fatha. Kwa hivyo hapa pawe na fatha tu ndio hii inafanya kazi kama ni kiwakilishi chake. Ikiwa hakuna fatha hapa, hii inafanya kazi nyingine kabisa. Ikiwa hakuna fatha, ikiwa hakuna kasra, haifanyi kazi. Ya haitofanya kazi kama inawakilisha, kwa sababu ipo hapo kwa kuwakilisha mwenzake huyu. Kwa hivyo ikiwa hapa hapana hii, ukiona hii haiwakilishi chochote hapa wala haisaidii. Ndio maana nikasema kwanza, ama ni kisaidizi inaisaidia hii, au ni kiwakilishi inaiwakilisha hiyo ilosaidiwa, kama hivyo. Hivyo ni mambo ambayo ya kukaa ya kumfahamisha tu mwanafunzi wakati mnatafuta mifano, ili aweze kujua kwamba vipi zinavyofanya kazi. Hii kufanya kazi kwake lazima kuwe na hicho kinachowakilisha nyuma yake, iwe na irabu inayowakilisha nyuma yake. Ukiwa na fatha hapa, kukiwa na fatha hapa ndo alifu inafanya kazi. Kukiwa na kasra hapa, ya ndo inafanya kazi. Kukiwa na dhama, wao ndo inafanya kazi. Vinginevyo inakuwa haifanyi kazi tena ya kuwakilisha, itakuwa na kazi nyingine ambayo tunaweza kuona hapo baadaye kazi yake ni nini inshallah. Kwa hivyo mpaka hapo labda nikumbushe wale watu waliokuwa hawaja download mwongozo wanaweza kudownload maelekezo ni mafupi, na wale waliokuwa hawaja subscribe waka subscribe, na tunakuombeni mnaweza kushare, kulike. Mpaka hapo tutakuwa mwisho wa somo letu, na mpaka tutakapofuata somo jingine linalofuata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.